Baadhi ya waandishi wa habari wa Zanzibar wamenusurika kupata kipigo kutoka kwa ndugu wa Hassan Abu Talib maarufu Kiringo, kisa kutotaka kupigwa picha.
Hatutaki. Tuchague hapa. Hatutaki. Sheria kwa
Huku mshtakiwa wa liwati akiambatana na mkewe kuingia mahakamani leo. Tukio hilo limetokea katika mahakama ya Vuga katika mwendelezo wa kesi ya mshtakiwa wa liwati Hassan Aboud ambayo imeendelea leo tarehe 19 huko katika mahakama kuu ya Vuga mjini Zanzibar. Awali wakili msomi Rajab Abdallah aliwasilisha ombi la dhamana huko mahakama kuu baada ya ombi hilo kukataliwa katika mahakama ya mkoa. Ombi hilo limeendelea kusikilizwa ambapo Jaji Abdul Hakim Amiri Issa ametoa ruling kutokana na mambo mbalimbali ambayo yaliwasilishwa kwa upande wa mashtaka na kupelekea kupatiwa kwa muda kwa mawakili wa serikali kwenda kuandaa upya affidavit na kuiwasilisha tarehe 25 ya mwezi huu. Ombi la dhamana litaendelea kusikilizwa tarehe 27 mwezi huu na jaji kutoa uamuzi wa kutolewa ama kutokutolewa kwa dhamana hiyo. Kama itakumbukwa, mshtakiwa huyo anashtakiwa kwa makosa mawili, moja la kutorosha na jingine la kumlawiti mtoto mwenye umri wa miaka 13. Kutoka hapa katika Mahakama Kuu Vuga mjini Zanzibar, mimi ni Khairat Haji wa KTV. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa KTV TZ Online, ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook at KTV TZ Online. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.